Msimu wa mwaka 2018-19 chini ya Mecky Maxime, Mtibwa ilijikusanyia jumla ya alama 50 ikifunga jumla ya magoli 36 na kufungwa 34. Kumbuka msimu huu Mtibwa ilishinda mechi 14, ikatoa sare 8 na kufungwa mechi 16 na hata kushika nafasi ya 5 kati ya timu 20. Huu ndio msimu wa mwisho kwa MTIBWA Sugar kung'ara katika nafasi 5 za juu kabla ya timu kuwa chini ya Zuberi Katwila kama mbadala wa Maxime aliyetimkia Kagera Sugar na huko alichukua nafasi ya Adolf Richard. Baada ya kuondoka kwa Maxime, Mtibwa imeonekana kupitia vipindi vigumu vingi huku kasi yake ya kuzalisha wachezaji wazuri kuwa ndogo kila kuitwao leo. Lakini pia hata ubora wa timu kiujumla kwa kila msimu umeonekana kushuka kwa kasi inayotisha. Msimu wa mwaka 2019-20 Mtibwa ilishika nafasi ya 14 ikijikusanyia jumla ya alama 45 ikishinda mechi 11 ikitoa sare 12 na kufungwa 15. Katika msimu huu ulioshirikisha timu 20, Mtibwa ilifunga magoli 30 na kufungwa 34 huku kukiwa hakuna tofauti kubwa ya kialama kati yake na waliopo nafasi za mwisho. Kumbuka katika msimu huu zilishuka timu 4, yaani Alliance, Lipuli, Ndanda na Singida United. Msimu uliopita 2020-21 kati ya timu 18 Mtibwa ilishika nafasi ya 14 ikijikusanyia jumla ya alama 39 pekee ikifunga magoli 21 na kufungwa 31. Katika msimu huu Mtibwa ilishinda jumla ya mechi 10, sare 9 na kufungwa 15. Kwa matokeo haya Mtibwa ililazimika kucheza playoff. Maana yake ni nini? Mtibwa almanusula ishuke daraja, huku ukizingatia timu zilizoshuka daraja kama JKT Tanzania nayo ilikuwa na alama 39, Gwambina alama 35, Ihefu 35 na Mwadui 19. Je, kwa nini unatakiwa kuwatazama Mtibwa wa msimu huu? Baada ya kuondoka kwa Maxime chini ya Zuberi Katwila, Mtibwa haikuwa na makali ndani ya ligi na hata alipoondoka Katwila timu haikuwa na kocha mkuu kwa muda mrefu. Hata Mrundi Henry Timana hakufanikiwa kumaliza msimu na kuilazimisha timu kumaliza msimu chini ya kocha msaidizi Vincent Barnabas. Kwa kutazama usajili waliofanya msimu huu, mipango ya klabu na bajeti ya timu kwa msimu, unaweza kusema Mtibwa ameamua kushika nafasi 5 za juu na kukwepa zile pressure za kila msimu. Kwa kulitazama benchi la ufundi la Mtibwa msimu huu chini ya kocha Joseph Marius Omog, lakini pia kwa kuwatazama wachezaji wapya, utabaini kuwa Mtibwa imeamua kubadilika kutoka kwa timu ya ligi kuu inayoendeshwa kama academy, kwa maana wachezaji wake ilitegemea kuwatengeneza yenyewe kisha kuwauza kwa timu kubwa. Kwa sasa wameamua kuwa timu inayoweza kuleta ushindani mbele ya timu kubwa. Kama utachukua muda wako kuwatazama makocha walioinoa MTIBWA Sugar tangu mwaka 1999 na 2000 baada ya kubeba ubingwa wa ligi, wengi ni wale waliokuwa wachezaji waandamizi wa MTIBWA Sugar. Lakini msimu huu imeamua kumleta mkongwe katika soka la Afrika Joseph Omog, lakini pia badala ya kuwasaka wakina Kichuya vijijini huko kisha kuwapika hadi watakapokuwa tayari kwa mapambano, Mtibwa imeamua kuwachukua wachezaji waliokwisha pikwa na timu kubwa kama Simba, TS Galaxy na zinginezo. Hii ni maana kuwa Mtibwa ya mwaka huu haina kulemba, imeamua kuleta watu wa kurejesha hadhi ya klabu iliyokwisha potea. Joseph Omog.
Again, pressing. Good. Next. Next. The ball is there.
Kwa wasiojua tu, Omog sio kocha wa mchezo mchezo. Takwimu zake zimesheheni utamu, utamu ambao unaweza kuwa chachu ya kurejesha matumaini kwa walimamiwa wa Manungu Turiani. Mwaka 2014 Azam ilichukua kombe la ligi bila kufungwa kwa msimu mzima. Kocha wake alikuwa ni Joseph Marius Omog. Omog alishawahi kushinda kombe la shirikisho Afrika, bila kusahau katika kombe la dunia la mwaka 2006 Omog alikuwa benchi kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Cameroon.
Omog sio mgeni Tanzania, kwani alishawahi kuifundisha Azam kuanzia mwaka 2013 hadi 2015, kisha kurudi tena nchini na kuifundisha Simba kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2018 kwa mafanikio makubwa. Omog amenyanyua kwapa mara tatu kwa vikombe vya Tanzania, moja akiwa na Azam mwaka 2014, pili akiwa na Simba mwaka 2018 na cha tatu ni Azam Sports Federation Cup ya mwaka 2017. Hii ni maana tosha kuwa Omog anakijua vyema kiwanja cha Mkwakwani Tanga, anajua vizuri akina Eri Sasi, anazijua siasa za soka letu, lakini kubwa zaidi atakuwa anajua vyema Mtibwa Sugar na kwa nini ameletwa kuhudumu kama kocha mkuu. Usajili wa wachezaji. Kwa msimu huu Mtibwa imeongeza wachezaji 7 katika kikosi chake, huku wengi wakiwa wakongwe wa ligi ya Tanzania na kujizorea uzoefu wa kutosha. Katika eneo la ulinzi imewaongeza Kinda Isaac Kachwere, beki wa kushoto akitokea Kambiaso Academy. Mzanzibari huyu anatarajiwa kuleta ushindani mbele ya Isa Rashidi Baba Ubaya kwa upande wa kushoto. Kachwere ni mzuri zaidi akiwa na mpira mguuni, anaonekana kufurahia mpira, ni mzuri kufungua na kuomba pasi pindi timu inapoanzia nyuma kwa golikipa. Lakini kubwa zaidi anajiamini, ni mzuri wa kupiga pasi sahihi. Huyu ni kalba ya beki kama Shabalala wa Simba. Udhaifu wake mkubwa ni uwezo mdogo wa kuoverlap, na hata akioverlap crosses zake huwa hazina macho, ikiwa ni dalili kuwa hajazoea kuoverlap. Tatizo hili ni dogo na linarekebishika, hivyo naamini chini ya mtaalamu Omog Marius Kachwere anaweza kutengenezwa na kuwa beki bora kwa Mtibwa Sugar na taifa kwa ujumla wake. Udhaifu mwingine na mkubwa wa Kachwere ni masuala ya kinidhamu. Katika mechi chache nilizomtazama nimegundua kuwa Kachwere anakosa game intelligence. Ni rahisi sana kwake kurusha ngumi baada ya kukanyagwa au kuzibiwa njia, kitu ambacho timu pinzani wanaweza kutumia faida hii kuifanya Mtibwa kulimwa kadi au tuta kabisa. Hili nalo linarekebishika. Hadi kufikia hapa tayari tumeshaona Mtibwa wamemaliza tatizo kwa upande wa kushoto. Katika eneo la beki wa kati, Mtibwa imenasa saini ya Abdi Banda kutoka TS Galaxy Afrika Kusini na Ibrahim Ame akitokea Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa miaka kadhaa sasa Mtibwa imekuwa na aina moja ya mabeki wa kati, kuanzia kwa Hassan Ishaq, Cassian Ponera, Dickson Mbekia, Jamal Masega, Henry Shindika na hata Dickson Job. Wote ni wazuri wa kuclear mipira japo hawakuwa haraka, lakini pia sio wazuri wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Wanapapara, lakini pia wakiwa katika eneo lao sio watulivu, na hata wakati wa kufanya clearance hukosa utulivu na matokeo yake timu hushindwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Ujio wa Ame na Banda kwa kuungana na Geoffrey Kigi, Mtibwa sasa itakuwa na uwezo wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, lakini pia kushambulia kwa kushtukiza. Kwa kuwatazama mabeki hawa wakati, hasa kwa kuzingatia vimo vyao ni warefu, hivyo ni rahisi kufanya clearance kwa kuwini aerial balls. Wote wawili wako tough kiwango cha kukabiliana na aina yeyote ya mshambuliaji katika ligi hii. Ame akicheza beki wakati kulia, ni uhakika kabisa atamsaidia fullback wa kulia kutokana na uharaka wake wa kulifikia eneo la kulia pembezoni mwa uwanja pindi beki wa kulia anapoenda kushambulia. Huku Banda akicheza kushoto kwa msaada wa mguu anaotumia, atakuwa comfortable zaidi kufanya clearance upande wa kushoto, vivyo hivyo kwa Geoffrey Kigi. Kocha atakuwa na jukumu moja pekee la kuhakikisha anapata muunganiko mzuri miongoni mwa mabeki hawa wakati na kuifanya safu ya ulinzi ya Mtibwa kuwa ni ukuta wa chuma. Ukiachana na eneo la kati, kwa upande wa kulia Mtibwa imemsajili Hassan Jafar Kibairo akitokea Coastal Union kuziba nafasi ya Hassan Kessy aliyetimkia KMC. Katika kipindi chote Mtibwa imekuwa ikihaha kumpata mlinzi wa kulia mwenye uwezo wa kushambulia. Kumbuka Kibwana Shomari amepitia katika nafasi hii, lakini hakuwa akishambulia pembeni mara kwa mara. Hii ni sawa pia kwa Salum Kanona ambaye umri unamtupa mkono. Hivyo Mtibwa imekuwa ikitumia hasa mawinga kushambulia pembeni zaidi ya mabeki wa pembeni.
Hii ilifanya Mtibwa kuwa na option finyu na kushambulia kupitia katikati, kwani timu ililazimika kuanza na mfumo wa 442 au 451 au 433 ikiwa na mawinga wawili kiasili. Uwepo wa Kibailo kunampa nafasi kocha kuanza na viungo watatu wa kati na winga mmoja. Kocha ataweza kuua winga ya kulia na kumpa Kibailo jukumu la kushambulia pembeni kwa kuoverlap. Hadi kufikia hapa, ukuta wa Mtibwa unaweza kuundwa na Kibailo kulia, Baba Ubaya kushoto, huku katikati akisimama Ame kulia na Geoffrey Kig au Abdi Banda beki wa kati kushoto. Ame ni lazima kuunda ukuta huo kwa sababu ya ubora wake katika kuongoza safu ya ulinzi na uwezo wa kuzungumza. Eneo la mwisho ambalo Mtibwa amelibadilisha ni eneo la kiungo. Hapa wameongeza wachezaji watatu: Saidi Ndemla kutoka Simba kwa mkopo, George Chota kutoka Mbeya City na Steve Zingamasabo Mrundi akitokea Namungo. Sifa kuu anayolingana watatu hawa ni uwezo wa kupiga mashuti wakiwa mbali, long range bullets, na uwezo wa kupiga pasi sahihi. Ndemla na Chota wanaweza kucheza kama box to box midfielder, huku Zingamasabo anaweza kucheza kama kiungo wa kati, mshambuliaji na hata mshambuliaji kabisa. Ndemla na Chota ni wazuri zaidi wakichezea katikati, lakini Zingamasabo anaweza pia kuchezea pembeni na kuingia katikati. Usajili huu unamfanya kocha kuanza na viungo wanne, mmoja akiwa kiungo wa ulinzi kisha watatu kuwa wakati na ushambuliaji. Juma Nyangi na Ndemla wanaweza kucheza kama double pivot katika eneo la chini. Juu yao anaweza kuanza George Makanga na Steve Zingamasabo, wote wakiruhusu mabeki wa pembeni ku overlap baada ya kuingia ndani au kutokea pembeni pindi panapotokea nafasi ya kufanya hivyo. Katika mfumo wa 442, Mtibwa inapokuwa inashambulia, mmoja kati ya Ndemla au Nyangi hupanda juu kuungana na Makanga na Zingamasabo, huku beki mmoja wa pembeni akipanda usawa wao na kuacha mabeki watatu nyuma na kuunda mfumo wa 3142. Mabeki watatu nyuma huipa balance team kuzuia shambulizi la kushtukiza. Muda huo Ndemla aliyepanda juu ataanza kukabia juu timu ikiporwa mpira. Hii ni sawa na kusema huyu ndiye atakayekuwa mtu wa kwanza kufanya tactical foul akiwa eneo la juu la uwanja. Uwepo wa wanne hawa ni uhakika wa kupata goli kwa mashuti nje ya boksi, lakini pia ni backup nzuri kwa washambuliaji wawili wanaoanza, kwa maana watawalazimisha muda wote kuingia kwenye boksi la mpinzani na kuongeza pressure. Mtibwa inaposhambuliwa, mfumo hubadilika na kuwa 4-3-3 iliyobanana katika eneo dogo. Mkao huu hurahisisha shambulizi la kushtukiza kutokana na uwezo mkubwa wa mabeki wa kati kupiga pasi sahihi wakiwa kwenye presha kubwa, lakini pia kasi ya viungo kama Zingamasabo na washambuliaji kama Jafar Kibaya inaweza kuwa msaada mkubwa kwa timu. Haya yote ni yale ya ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja Mtibwa wana kazi kubwa ya kufanya ili kuleta utimilifu wa hiki ninachokisema hapa. Kumbuka changamoto hizi ndizo zilizowafanya kuwa mdebwedo kwa misimu yote miwili mfululizo. Kwanza hadi leo Mtibwa hawana uwanja wa nyumbani. Hawa ni yatima, hawana kwao. Wanabadili uwanja wa nyumbani kila wiki. Kiufupi, kila mechi wao ni wageni. Huwezi ukajenga spirit ya upambanaji kwa wachezaji kama kila siku unabadili viwanja. Leo upo CCM Shabibi Gairo, kesho upo Jamhuri, kesho kutwa upo Mabatini Mlandizi, mechi nyingine tena upo Uhuru Stadium. Yaani mazoezi unafanyia Manungu Tuliani, nyasi asili, mechi unaenda chezea Uhuru, nyasi bandia. Wasipotatua suala la uwanja, hata wamlete Messi akacheza pacha na Jafari Kibaya na kocha wao awe Pep Guardiola, kushuka daraja kupo pale pale. Jambo la pili ni benchi la ufundi. Shida hii haipo kwa Mtibwa tu, ipo kwa kila timu, hata zile kubwa kama Simba na Yanga. Makocha wao wanaonekana kuwa bize sana na mipango ya mechi zinazofuata na wala sio maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja. Hapa namaanisha mchezaji kama Salum Kihimbwa ni mzuri akiwa na mpira, lakini bado hana faida kwa timu kutokana na kukosa vitu vichache, vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua kila msimu na hakuna mabadiliko yoyote. Ni muda sasa wa timu kama Mtibwa kuwa na individual tactical analyst ambaye atafanya akina Kihimbwa kuwa bora zaidi.
Na kuwa wachezaji kamili wenye uwezo wa kucheza popote pale duniani. Kwa leo acha niishie hapa. Kama hujasubscribe, tambua kuwa unakosa vitu vingi vikiwemo uchambuzi wa kiufundi kama huu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.